Ngojea wewe, manake wewe nikuregeshe kwenye vitabu tu, manake hii ni fedheha. Mimi nitakufedhehesha tu, ufedheheke tu, uonekane kuwa wewe ni mtu kazi yako kupiga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tukiendelea na majawabu yetu ya kielimu dhidi ya Sufi Said, tumefika katika majlisi ya tatu, na katika majlisi hii biidhnillahi alkarim tutamfahamisha na kumweka sawa juu ya ushahidi aliyeutoa kwa ajili ya kutetea kile kilichozungumzwa na shekhe wake Albidh cha kudai kwamba mtu alikwisha kufa aliyekuwa ni kafiri, lakini mtu huyo akafufuliwa na walii kisha akasilimu, yani huyo kafiri akasilimu baada ya kufa. Na tutamuonesha pia kwamba anachokitolea ushahidi ambacho ndiyo hicho kilichozungumzwa na shekhe wake ni tofauti tena kwa mbali na hiki ambacho kwamba amekizungumza kama ushahidi. Yani hiki kilichotajwa kwenye ushahidi aliyeutoa ni tofauti na kile ambacho kimezungumzwa na shekhe wake ambacho ndicho kilichopingwa, na wala hiki ambacho kimezungumzwa kwenye ushahidi aliyeutoa hakuna anayekipinga wala hakuna anayekikataa. Maana huyu kijana ametoa ushahidi kupitia kitabu Dalailun Nubuwa cha al-Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Ndani ya kitabu hicho Imamu al-Baihaqi amnukuu Imamu al-Bukhari kwenye kitabu chake At-Tarikhul Kabir kwamba Imamu al-Bukhari amemuelezea sahaba aitwaye Zaid ibn Kharijah al-Khazraji al-Ansari radhiyallahu anhu. Kisha Imamu al-Bukhari akasema shahida Badran, huyu sahaba alihudhuria vita ya Badr, tuwafia fi zamani Uthmana, na amefariki katika zama za Uthman. Wa huwa alladhi takallama ba'da al-maut, na huyu ndiye ambaye aliyezungumza baada ya kufa. Kisha kijana huyu akasema baada ya kuyasoma hayo maelezo kama ushahidi ili atetee kile ambacho kimepingwa kilichosemwa na shekhe wake, akasema haya, akina Imamu al-Baihaqi akina Imamu al-Bukhari wamekuwa ni makhurafi nao.
Haya, twendeni sasa. Karama ya mtu kufa au mnyama kufa, kitu chochote chenye roho kufa kisha kurudi, hayo ni mageni. Bismillah. Naomba uende ukafungue. Bismillah. Naomba uende ukafungue kitabu Dalail An-Nubuwa ya al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi alikufa mwaka wa 458 katika juzu ya 6, ndugu yangu, safha ya 58. Hebu toa uvivu Sheikh Dalila, nenda kasome, usiingie tu na makelele. Ni aibu kwa mtu kama wewe uliopo msikiti huko unazungumza tu piga kelele, ni aibu. Watu wengine wakisikia hujiuliza mara mbili mara mbili, huyu hivi husoma? Basi kama huwezi kusoma vitabu, Basi search katika Sheikh Google angalawa uone. Nenda katika Dalailu Nubuwa usome babu ma jaa fi shahadati almayyit li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Huu ni al-Imam al-Baihaqi alokufa mwaka 458, ambao kwamba tumzingatia katika wanazuoni wa karne ya 5. Tuelewane vizuri. Na hapa kusema hivi, kutaja huu mwaka, nataka kufahamisha wewe usiseme mambo haya, stori hizi stori za makhurafi za masufi. Stori hizi zimeanza wanazuoni wa nyuma, na kwa vile sisi twafuata salafu salih twaamini mambo kama haya, na kwa vile nyinyi ni feki, ni mumejipa jina la as-salaf, as-salafiyuna salafiyuna, ndio maana haya mambo hayapo katika madhehebu yenu, hayapo katika miondoko yenu, kwa sababu nyinyi hamfuati wanazuoni waliotangulia nyuma, ni uongo mtupu. Kwa hivyo haya mambo kusema yameanza kwa makhurafi hawa masufi, kwanza ni uongo. Haya mambo yako kuanzia zamani. Nisikize vizuri, nenda kasome Dalailu Nubuwa ya al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi aliyokufa mwaka wa 458 katika juzu ya 6 ukurasa 58, babu ma jaa fi shahadati al-mayyit li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mlango yale yaliyokuja katika kutokea ushahidi maiti. Nisikize vizuri, maiti kutoka ushahidi mtume, birisalati, kuwa ni mtume, walqaimina ba'dahu bilkhilafa, na wale watakaokuja mbele kusimamia khilafa, yani maana yake Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Asema, atoa riwaya, sitaki kusomea kote. Asema qala al-Bukhari, asema al-Imam al-Bukhari, Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi amnukulu al-Imam al-Hafidh al-Bukhari. Haya, al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Bukhari, haya asema nini? Asema katika kitabu chake al-Imam al-Bukhari at-Tarikh al-Kabir, asema Zaid ibn Kharija al-Khazraji al-Ansari shahida Badran. Al-Imam al-Bukhari asema, al-Imam al-Baihaqi amnukulu, asema hu Zaid ibn Kharija al-Khazraji al-Ansari shahida Badran, alishuhudia ghazwatu Badri. Sa tuwfiya fi zamani Uthmana, alikufa zama za Sayyidina Uthmani, hapo mtume hayuko. Wa huwa alladhi takallama ba'da al-mauti. Hekwa, sikiza vizuri dalila. Huyu Al-Imam Bukhari asema wa huwa alladhi takallama, na ndiye ambaye kwamba alizungumza ba'da al-mauti, baada ya kufa. Haya, kina al-Imam al-Bukhari, kina al-Imam al-Baihaqi wamekuwa makhurafi nao.
Yani hapa anaonesha kwamba hiki ambacho umekipinga kwa Albidh ambacho ndicho alichokisema ndiyo hiki ambacho kimetajwa na Imamu al-Bukhari kwenye kitabu chake At-Tarikhul Kabir, kimethibitishwa kwamba kuna uwezekano wa mtu aliyekwisha kufa kuzungumza, kusema, sawa, au kufufuka. Majawabu katika hili. Unajua, mimi ndio maana nilisisitiza jana kwamba zingatia pointi ya msingi. Pointi ya msingi na kitu cha msingi ambacho kinachopingwa kwenye maneno ya shekhe wako na maelezo yake si hiki ambacho umekithibitisha wewe kwenye ushahidi huu ulioutoa. Na wala Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala, hiki ambacho kimezungumzwa kwenye ushahidi ulioutoa, hiki kitu hakipingi wala hakikatai. Labda tukupe kazi sasa, tuletee sauti moja tu au kipande cha sauti kinachoonyesha kwamba Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala amepinga au amesema kwamba haiwezekani kabisa abadan mtu kuzungumza baada ya kufa, au labda amepinga kwamba huyu Zaidi bin Kharij al-Khazraj al-Ansari hakuzungumza baada ya kufa kwake. Tuletee sauti hiyo alafu tusikilizishe. Na ndio maana nikasema kwamba wewe umeyavamia Maneno ya Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala hali ya kuwa hujayaelewa, isipokuwa chuki zinakusumbua wewe. Ulitakiwa kwanza ukae utafakari anachokipinga Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala ni kitu gani, na kukumbusha tena na nawakumbusha wasikilizaji na wafuatiliaji kwamba anachokipinga Sheikh Abdallah na kwamba ni kitu kisichowezekana ni kile kilichodaiwa kwamba mtu aliyekwisha kufa hali ya kuwa ni kafiri, sawa, mtu huyo sasa kwamba ndio afufuke asilimu. Hiki ndicho ambacho kimepingwa. Sasa swali, ushahidi uliouleta umezungumzia kitu hiki ambacho kimepingwa, ambacho ndicho hicho alichokidai shekhe wako? Au labda unataka kutuambia huyu Zaid ibn Kharija al-Khazraji al-Ansari, Allah amridhie, wakati amekufa alikufa hali ni kafiri? Alikufa hali ni kafiri huyu sahaba, Allah amridhie. Kwa hiyo ndo akafufuka sasa kisha akasilimu. Ili ufananishe tukio hilo na hili ambalo kalizungumza shehe wako. Subhanallah. Sasa unafananishaje, unaoanishaje vitu viwili ambavyo havioani? Unafananishaje vitu ambavyo havifanani? Hii ndiyo ile inayoitwa qiyasun fasidul i'tibar, alqiyasu ma'a alfariq, kuoanisha na kufananisha vitu visivyofanana. Na haya ndiyo matatizo mliokuwa nayo nyinyi masufi. Shekhe wako amedai kuonesha kwamba mtu alishakufa hali ya kuwa ni kafiri, kisha mtu huyu afufuliwa asilimu. Wewe nakuja kuleta ushahidi wenye kuonesha sahaba mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni Muislamu, tena alishuhudia vita ya Badr, alikufa, kisha kwa ule wema wake na uchamungu aliokuwa nao ikatokea akazungumza baada ya kufa. Sasa vinafanana vitu hivi? Subhanallah, akili gani mnayoitumia nyinyi? Sisi tulitarajia kwamba, tulikuwa tusubiri kwamba utaleta ushahidi unaoonesha kwamba tizama hapa kuna mtu mmoja alikufa hali ya kuwa ni kafiri kingunge katika zama zilizopita huko, alikufa hali ya kuwa ni kafiri, kisha ikatokezea labda mwanachuoni fulani, sahaba fulani au mtume, sawa, akaenda kwa karama zake akamfufua yule mtu, kisha yule kafiri akasilimu baada ya kuwa alikufa hali ya kuwa ni kafiri. Hapa ndio ungekuwa umepatia sawa sawa. Sasa unakuja kuleta kitu kingine. Malakum malakum la taqilun, mna nini nyinyi, mbona hamuelewi? Na ndio maana nikakwambia labda sasa utuletee ni mahala gani Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala amepinga kile ambacho umekileta kwenye ushahidi. Mahala gani? Tupe sauti. Kwa lazima muwe mnajifahamu jamani, muwe mnaelewa kitu gani kinachozungumzwa, msiwe mnakurupuka kuyakurupukia maneno. Narudia, ulitakiwa ulete ushahidi wenye kuonesha kwamba kuna mtu alikufa ni kafiri, halafu akatokea imamu, akatokea sahaba, akatokea mtume, akaenda kumfufua mtu yule kwa karama, halafu yule mtu akasilimu. Wapi limetokea hilo? Ulichokileta hakifanani na hiki kinachozungumzwa na shekhe wako ambacho kimepingwa. Tumeelewana vizuri? Narudia kukumbusha kwamba ndiyo maana jambo kama hili halikutokea hata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu ambaye alikuwa ni mtu alitamani apate neema ya Uislamu, ami yake Abu Talib. Kwani wewe hujui? Nyinyi hamfahamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi chote cha uhai wake toka amepewa utume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa Abu Talib, siku zote Bwana Mtume alikuwa na hirs, alikuwa anatamani ami yake Abu Talib apate kusilimu.
Kwa sababu ami yake amefanya juhudi kubwa ya kumhami Bwana Mtume kama inavyojulikana, akamhudumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikosa kitu kimoja tu, kusilimu. Hamlifahamu hilo? Sasa inakuwaje eti mtu ambaye ni unadai kwamba ni walii wako, sijui ni shekhe fulani, shekhe nani, eti yeye sasa alipendelea mtu fulani asilimu aliyekuwa ni kafiri, kisha yule mtu akafa hali ya kuwa ni kafiri, eti ikatokezea baada ya kufa kwake aende amfufue kwa sababu alitamani asilimu. Halafu jambo hilo lisitokee kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairul anbiya, aliye mbora wa manabii wote, atqal atqiya, aliyemcha Mungu zaidi kuliko wacha Mungu wote. Jambo hilo lisitokee hali ya kuwa na yule ami yake alikuwa ni mtu ambaye Bwana Mtume mwenyewe alipenda apate kusilimu. Hamuoni kama hapa sasa mnataka kufanya kwamba mawalii wenu ni wacha Mungu zaidi kuliko Bwana Mtume? Kwa hiyo tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tizama namna alivyokuwa Bwana Mtume ana hirs, ana pupa kubwa juu ya ami yake kusilimu. Masahaba wote walikuwa wanalifahamu jambo hili katika kipindi chote cha uhai wake Bwana Mtume. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, sawa, anaeleza, anataja baadhi ya riwaya kutoka kwa Anas ibn Malik katika juzu ya 7 ukurasa 169. Imekwenda sanadi mpaka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu fi qissati islami Abi Quhafa, katika kisa cha kusilimu kwa Abi Quhafa baba yake na Abu Bakar Siddiq. Qal, amesema Anas ibn Malik, falamma madda yadahu yubayi'uhu, pindi alipokuja Abu Quhafa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanyoosha mkono wake anampa kiapo cha utiifu Bwana Mtume, anasilimu Abu Quhafa. Baka Abu Bakrin, Abu Bakar alilia sana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yubkika, kitu gani kinakuliza ya Abu Bakar, kitu gani kinakuliza? Qal, Abu Bakar akasema, li an takuna yadu ammika makana yadihi wa yuslima wa yuqirra Allahu aynak ahabba ilayya min an yakun. Kinachoniliza mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani mimi lau kama ungalikuwa mkono wa ami yako Abu Talib ndio upo kwenye sehemu ya mkono wa baba yangu, akaja akaslimu Abu Talib na Allah akalifurahisha jicho lako wewe, jambo hilo lingekuwa lenye kupendeka zaidi kwangu mimi kuliko kuwa mkono wa baba. Yani masahaba walikuwa wanatambua kipindi chote cha uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Mtume alivyokuwa anatamani, anapupia, ana hirs ya kwamba ami yake Abu Talib apate kusilimu, atamke shahada. Kwa hiyo Mtume alikuwa na hirs, alikuwa na pupa kweli kweli, atamani ami yake apate kusilimu, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzuru ami yake kwenye kitanda cha mauti yake, ami yake mgonjwa, Mtume anakwenda kumtembelea, sawa, anamkuta ami yake hali ya kuwa ni mgonjwa, na wamekuja kina Abu Jahali wako pale nao. Bwana Mtume anaonesha pupa aliyokuwa nayo na hamu aliyokuwa nayo ya kusilimu kwa ami yake, anamlingania mpaka pale, sema la ilaha illa Allah, sawa, neno ambalo kwamba nitakutetea nalo mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Sawa, Abu Talib hakutamka neno hilo, akafa juu ya mila ya Abdul Muttalib. Tumeelewana? Au labda huyo wali wenu huyo aliyotajwa na shekhe wako, kumbe ina maana inaonekana yeye alikuwa na pupa sana ya kusilimu kwa huyo kafiri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ami yake Abu Talib. Ha? Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwa ami yake Abu Talib hakuenda pale kwenye kaburi amfufue bwana nani ami yake kwa makarama na muujiza, ami yake asilimu? Kwa hiyo tulitarajia, tulidhania kwamba utaleta ushahidi wenye kuonesha kwamba kuna mtu kafiri alikufa hali ya kuwa ni kafiri, halafu akatokea ima sahaba mtume au sahaba au imamu au walii fulani katika wema waliopita, akaenda pale kwa karama alizopewa na Allah akafufuka yule kafiri alafu akasilimu. Ulitakiwa ulete ushahidi huo. Ama hayo unayoyadai uliyoyaleta hapa kama ushahidi hayawezi kuwa ni ushahidi wa kuthibitisha madai ya shekhe wako hata siku moja, kwa sababu hicho ambacho kinathibitishwa hapa kwenye ushahidi uliouleta hakipingwi, tunakikubali sisi wote, hakuna anayekipinga. Zaid bin Kharija huyu ni sahaba mtukufu wa Bwana Mtume na amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Sawa, kwa ule ucha Mungu wake Allah akaonesha makarama yake, akatoa sauti akazungumza baada ya kufa. Hakuna anayelipinga hili ati. Sasa unamfananishaje huyu na huyo kafiri, mtu aliyekufa kafiri, kwamba eti afufuke kafiri alafu asilimu? Jambo la mtu ambaye alikwisha kufa hali ya kuwa ni kafiri haliwezekani kwamba afufuke tena halafu aje asilimu. Hilo jambo haliwezekani wala halipo. Tumeelewana? Na kama lipo basi uje utuoneshe ni mahala lilitokea kwa nani. Kama halikutokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ami yake, mtu ambaye alikuwa anapenda sana, alikuwa na pupa na hirs, anatamani apate kusilimu kipindi chote cha uhai wake, lakini halikutokea hilo. Litokee kwa nani tena? Tuoneshe sasa ushahidi kutoka kwa wema waliopita, ilitokea wapi jambo hilo? Sasa huyu kijana akatoa maneno ya kejeli. Baada ya kuzungumza akatoa kejeli akasema, akijiona kwamba tayari katoa ushahidi eti wa kuonesha kutetea jambo ambalo akasema shehe wake ambalo halipo. Akasema usichukue tu mtu amesema mambo. Al-Ustadh Said Ahmad Al-Bidh ni mwanachuoni shekhe, ni mwanachuoni wa kutegemewa. Wewe wafikiria atakuja mahali azungumze kitu, huyo afanya mchezo?
Usitukue tu mtu amesema mambo. Al-Ustadh Sayyidi Muhammad Al-Bidhi ni mwanachuoni shekhe, ni mwanachuoni wa kutegemewa. Wafikiri atakuja tu mahali azungumze kitu, wafanya mtezo.
Yani akamkejeli shekhe wetu Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullah ta'ala, akidhani kwamba akatoa ushahidi. Sasa ushahidi ulioutoa haumtetei nani shekhe wako, haumtetei shekhe wako, bado shekhe wako amefeli na ameanguka. Tafuta ushahidi wa kumtetea shekhe wako katika madai yake. Tumeelewana? Na mwisho pia akatoa kejeli tena akasema, maana yake hii ni fedheha. Mimi nataka kukufedhehesha tu, ufedheheke tu, uonekane kuwa wewe ni mtu kazi yako ni kupiga kelele.
Ngoja wewe, manake wewe nikuregeshe kwenye vitabu tu, manake hii ni fedheha. Mimi nataka kufedhehesha tu, ufedheheke tu, uonekane kuwa wewe ni mtu kazi yako kupiga.
Sasa kwa maelezo tuliyoyatoa hapa na kubatilisha ushahidi uliouleta na kuonesha kwamba ushahidi huu kuambatanisha na kilichozungumzwa na shekhe wako ni batil. Aliyefedheheka ni nani hapa? Aliyefedheheka ni wewe na shekhe wako ndio mmefedheheka, wala sio shekhe wetu Shekhe Abdallah Al-Humaid hafidhahu Allahu ta'ala, bali hizo ni kejeli tu ambazo hazina kichwa wala miguu. Aliyefedheheka ni wewe bwana. Ili usifedheheke, nenda katafute ushahidi, sawa? Tuoneshe kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na pupa na hamu sana ya kusilimu kwa ami yake kipindi cha uhai wake wote, bali ami yake, wewe unasema huyu kafiri ambaye inadaiwa kwa uongo eti shekhe wenu sio alikwenda kunania kutoa makarama akafufuka akasilimu. Pengine huyu kafiri mwenyewe huyo hakuwa na lolote katika Uislamu, sawa? Wala pengine hakuwa, kama itakuwa ni kweli, lakini sisi tunasema ni uongo, hakuna ukweli katika jambo hilo, kama tutakavyokuja kuweka wazi katika majalis au majlis itakayokuja huko mbele biidhnillahi alkarim, sawa? Kwamba kwani ili mtu makarama yake aambiwe kwamba ana makarama, anatakiwa awe ni mtu wa sampuli gani? Tutakuja kuliweka wazi kwamba anayetakiwa kuwa na karama na karama yake ikubalike kuwa ni karama ni mtu wa sunna, sahibul kitabi wa sunna, mtu mwenye kufuata kitabu na sunna, na akawa ni mtu ambaye ni mwenye itikadi ya sawasawa. Tumeelewana? Kwa hiyo shekhe wenu aliyotajwa kama ni mtu wa tarika, watu wa tarika ni watu wenye itikadi, wengine wana itikadi za kufuru na ushirikina. Hatujafika bado huko. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya hili kwa ami yake Abu Talib. Tena Abu Talib alikuwa anampambania Bwana Mtume kipindi chote cha uhai wake. Makuraishi wakitaka kumdhuru, sawa, Abu Talib amzuilia na kumpambania. Tumeelewana? Na kila kitu, yani amemuhami katika maisha yake yote. Alikosa tu shahada. Alikosa nini? Shahada. Sasa huyo kafiri mnadai kwa uongo kwamba alisilimishwa baada ya kufa, alifikia aliyokuwa nayo Abu Talib? Bila shaka hakuyafikia. Lakini bado Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kufariki ami yake Abu Talib, baada ya kufariki ami yake Abu Talib, Bwana Mtume alikata tamaa kwamba tayari mlango ushafungwa, haiwezekani tena suala la kusilimu, wala haiwezekani tena kupata msamaha kwa mtu aliyekwisha kufa aliyekuwa ni kafiri. Na ndiyo hilo ambalo tunasema haliwezekani. Kilichodaiwa na shekhe wako kwamba mtu aliyekwisha kufa aliyekuwa ni kafiri amefufuliwa kikarama, huo ni uongo, ni kitu kisichowezekana. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.